Yes bana, wakati tukijiandaa sasa hivi na tuzo za TMA ambazo zitafanyika kesho kutwa tu hapo, lakini wakati watu wakiendelea kupiga kura zao kuwachagua wasanii na watu mbalimbali ambao wanatamani waweze kushinda hizo tuzo bana, Harmonize kuna utani mwingi zaidi ambao ulikuwa unaendelea kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ulikuwa unaendelea kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Moja kati ya utani ambao ulikuwa unatembea mtandaoni, utakumbuka na unafahamu kwamba Harmonize bana ni mtu wa kupenda mashepu, ni mtu ambaye anapenda wanawake wenye maumbo makubwa, yani sio makubwa, wenye mishepu. Maana kuna wale wengine mamishangazi haswa hao. Wale wenye mashepu makubwa, Harmonize ni miongoni mwa wakereketo wakubwa zaidi. Lakini kuna utani zaidi ambao ulikuwa unaendelea pia kwenye mitandao hiyo hiyo ikimuhusu Harmonize na Posh Queen. Baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen bana, utani huo sasa ndo kaamia kama ninavyokuambia hapo. Umeona hiyo picha ambayo unaiona hapo, hiyo ndo picha ambayo ilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii na ikamfikia mtu mzima Harmonize. Ikaandika kama unavyoona hapo juu, akaandika adui namba 1 wa Harmonize ni huyu hapa. Umeona alivyoandika adui namba 1 wa Harmonize ni huyu hapa, Harmonize mwenyewe, alafu wakachorea kama kaduara pale, alafu Harmonize mwenyewe hakusita naye akajibu kama unavyoona hapo. Hii ambayo unaiona hapo ni Harmonize ali screenshot akaiposti kwenye Instagram yake, akaandika mmenizoea sana, nitawashangaza siku moja, small nyashi d sheko. Umeona hivyo ndo Harmonize alivyoandika. Yaani maana yake ipo siku atatushangaza sisi kwa kudeti na mtu mwenye umbo dogo, yani mwenye makalio madogo. Lakini haikuishia hapo pia, utani mwingine ambao Harmonize aliweza kuposti kwenye Instagram yake ni kama unavyoona hapo, si ndiye? Akaandika huyu jamaa aliandika Harmonize inabidi tumpe peace kama hizi siku hizi, nadhani atadumu. Umeona bana? Alafu Harmonize yenyewe kwa chini akacheka akasema hivi mnaiona babu yenu? Umeona? Alafu akasema can I try, yani kwamba naweza kujaribu kudeti na mtu ambaye yuko hivyo. Bana, utani huo pia umeenda mbali zaidi. Itakumbuka Harmonize kwa sasa hivi yuko single na anateswa na stress nyingi zaidi za kimapenzi, si ndio? Kwa hiyo watu bana akasema kwamba Harmonize anatakiwa date na watu wenye ambao hawana mashape makubwa kama hivyo, itakuwa pia inatisha zaidi. Lakini Harmonize pia kwa mbele yake pia akasema kama mnavyojua nikiwa kwenye kipindi kama hiki, peni yangu inavyokuaga bana ya moto, msichelewe bana kuniacha kwa maslahi mapana ya muziki wetu na taifa kwa ujumla. Rekodi 3 songs 1 90. Alafu akasema pacha, akaweka emoji ya kucheka pale, akasema pacha wangu. Alafu akamtagi mtu pale Sam Cheupe, alafu na post soon, mnanijua nikishalewa kama hii ya official Nandy. Alafu akasema bombo kama tunavyomjua Harmonize.
Hi guys, this is Posh Queen, CEO of Tony Beauty Spa. Napenda kuwakaribisha sana wateja wangu ofisini kwetu kujipatia huduma mbalimbali.
Kwa hiyo very soon tu tutegemee bana, Harmonize anaweza akaachilia nyimbo mpya na ikawa hit song kama ile ya Single Again.
Ukifika ofisini kwetu utafikia hapa unanitoa.
Alivyoachana na mtu mzima Kajala, basi akaamua akaachia ngoma.
Ah, jamani, hapana.
Kwa hiyo sio ajabu pia Harmonize anaweza tunaweza tukaona, tunaweza tukasema tunategemea ngoma, mwisho wa siku tukashangaa Harmonize amekuja na Kajala tena. Kipindi kile alimuimbia Kajala 1 na Kajala 2 tena zote range. Watu wengine wanasema sasa hivi inaweza ikawa Kajala 1 na Kajala 2 zote ni magorofa, au sio bana? Tuone itakuwaje, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Binafsi mimi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia Bm Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo, ukinifollow na mimi pia na kufollow back.